Kwanza niseme pengine hawana historia. Wakati bunge likiwa la chama kimoja lilikuwa la moto kuliko la vyama vingi. Kwa sababu unajua mkiwa vyama vingi, watu wa Chama cha Mapinduzi ambao mara nyingi tuko wengi, mnatendi kuogopa kwenda kupambana. Kwa hiyo wakati mwingine mnajilinda zaidi kuliko ku advance. Kwa hiyo hii na wacheki wakati ule wa hoja za Tanganyika, hoja zote zilizotikisa nchi zilitoka CCM. Hili la kwanza. La pili, kariba ya watu waliokuja. Waangalieni ni vijana wadogo miaka chini ya 40. Vijana hawa wamekuja na wanataka career yao iendelee. Na ili career yao iendelee, obviously watapambana. Na ni wasomi, wana exposure. Mimi mtazamo wangu ni kwamba hili bunge litakuwa la moto kuliko wakati wowote. Na sasa rais amesema jamani semeni, speaker amesema jamani msikae kimya. Kwa hiyo anajaribu kuwatoa kwenye lile bunge la karibia nusu nusu. Anawapeleka kwenye bunge la chama kimoja ambalo kwa kweli itakuwa ni wakati wa wabunge wa CCM kuonyesha umahiri wao, kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo ninaamini hili bunge litakuwa la moto kuliko mabunge yaliyopita. Asanteni.